Baada ya game ya jana pale uwanja wa Benjamin Mkapa na Young Africans kupasuka goli 2-0, leo nimekutana na Jemedari Said tupate tathmini yake juu ya mechi ya jana na anaziona wapi hizi Simba na Yanga baada ya mechi ya jana. Atazungumza mengi, utamsikia hapa. Bro, mambo vipi?
Poa poa poa, niambie.
Salama, mambo yanasema?
Fresh kabisa.
Heri.
Alhamdulillah.
Habari ya majukumu?
Ah, safi. Safi.
Jana bwana, kulikuwa na dabi pale kwa Mkapa na Yanga amepasuka goli 2. Watu wengi hawakuamini kama hili litatokea. Kwako wewe binafsi, wakati mechi inaelekea, uliamini hiki ambacho kimetokea jana kingetokea?
Ya mpira unajua kwa nini unasema watu wengi hawakuamini? Kwa sababu watu wanakwenda na mawazo ya mpira wao wa kwenye WhatsApp, wanaamini kwamba ndo mpira wenyewe. Sasa kile kilichotokea jana kiwanjani ndo mpira hasa sasa. Kwa sababu mtu anaamini tu katika vitu ambavyo havituwezi kutoa haviwezi kutoa matokeo ya moja kwa moja ya kiwanjani. Anavyojiaminisha navyo, atataja majina ya watu, atataja majina ya mabenchi ya ufundi, lakini uhalisia ndo ule uliotokea jana kiwanjani. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naamini kile kinaweza kutokea kwa sababu unajua yes, Simba wanakuwa na matokeo, walianza ligi vibaya, wanaweza kuwa na matokeo mabaya, lakini bado Simba wana quality players wengi. Lakini Simba wanacheza Champions League ya Afrika na wako quarter final. Na ni mashindano makubwa kuliko ni mashindano ambayo Young Africa wanacheza.
Lakini Jemedari, watu wengi wanaamini wakati huu ni wakati ambao Yanga yuko kwenye ubora wa hali ya juu sana, na watu wengi wanaamini ukichukua comparison ya mchezaji mmoja mmoja pale Yanga na Simba, Yanga itakuwa na kikosi kizito zaidi. Wewe hii imani yako ulitoa wapi?
Imani ni kitu tofauti, unajua. Wapo watu wanaamini kwamba Mungu wao ni ng'ombe. Ni imani. Kwa hiyo wewe upaswi kuwadharau wala upaswi kuwadhihaki, kwa sababu wao kiimani wanaamini kwamba ng'ombe ndo Mungu wao, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuamini ni kitu kingine, lakini uhalisia ni kitu tofauti. Kwa hiyo bado mtu anaamini ng'ombe na wewe unaamini kwamba kuna Mungu ambaye sio ng'ombe, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa nani atajulikana ndio halisia siku tukifika tu wote tunakoamini kwamba tunapaswa kuwepo huko, si ndio? Kwa hiyo ndio kilichotokea kwamba mtu anaamini kwamba huu ubora sijui mchezaji mmoja mmoja, lakini uhalisia ndio ulioonekana kiwanjani. Sasa timu bora ni ipi imeonekana kiwanjani? Na nikupe tu mfano, wewe huwezi kuisema Simba sio bora. Ndio maana hata mimi ukisema Simba anza kusemaje Simba
Yumba,
no, kuyumba inaweza ikawa sawa, bado imeyumba kwa sababu kiwango kinaweza kuwa kimepungua, lakini kusema Simba mbovu au Simba haijafanikiwa msimu huu, yani timu inayocheza quarter final ya Champions League, timu iko kwenye nusu finali Confederations Cup nyumbani, timu inagombea ubingwa, unaitoaje? Yani
Sasa watu wanasema hivyo kwa sababu ukiangalia Yanga anaongoza ligi na ukiangalia kwenye makundi alianza alipigwa
kufanikiwa, kusema kwamba eti hawa wanafanya vizuri kuliko hao. Unajua Yanga kwa nini wanacheza Confederation?
Waliondoka kule kwenye klabu bingwa walitolewa,
ambako Simba anafanya vizuri.
Yupo nao wanasema Simba alikutana na vibonde.
Kibonde
Yanga wanasema ulikuwa ni mzigo mzito.
Kibonde ni nani? Kibonde
yule wa Malawi, huyu wa Malawi na yule wa Angola.
Unajua kama Young Africa walicheza na timu inatoka Sudani Kusini.
Zamani.
Kibonde nani sasa?
Wanasema Al Hilal ilikuwa ni mlima mzito wa ile ya Ibenge ile.
Ndo unapotaka kucheza Champions League sasa.
Lazima uoneshe hapo sasa.
Yes, that's the time ya kuonyesha kama wewe una squad ya maana.
Jemedari, wewe ni mtu ambaye kwanza umeishi kwenye mpira muda mrefu lakini una taaluma ya coaching. Jana Yanga walikuwa na ugumu sana hasa zaidi kwenye eneo la midfield. Na ni sehemu ambayo watu wengi wakizungumza Yanga wanaamini kwanza sehemu yao bora ni eneo la midfield. Lakini jana walikwama kiufundi, shida ilikuwa nini hasa?
Unajua inaweza ikawa kuna mambo mnalingana, lakini Mwana FA unamjua? Sasa naibu waziri ana wimbo wake mmoja katika verse hizo ndani wanasema dhamira ikipanda hata msuli unafungwa kamba.
Ndio.
Sawa. Kwa mimi kwangu Simba walikuwa more determined. Walikuwa na determination kubwa sana, na ile iliwapelekea moyoni kuona kwamba sisi tunafanya ziada. Kwa sababu gani? Kulikuwa na maneno mengi, kulikuwa na kudharaulika kama hivyo, kulikuwa na ushindani ambao Simba walitaka kuonyesha kwamba anyway twende tukafe kiwanjani.
Tucheze
Sawa. Nimemsikia mtu akisema Robertinho aliwaweka watu ambao aliwaamini ambao hawaaminiki.
Sawa, sikupenda ile kauli, alafu anatajwa Erasto Nyoni.
Akina Kibu, akina
Erasto Nyoni ameshawahi kuamua dabi ya nchi hii kwa kufunga goli na ndo likabaki.
Sasa wanazungumzia ubora wake wa sasa hivi
Sawa. Amecheza mechi kadha wa kadha. Alafu anakosea kuaminika wakati ni mchezaji wenu?
kwa sababu hapati nafasi ya kucheza.
Sio kweli. Erasto Nyoni katoka kucheza na IF. Erasto Nyoni kacheza na
Wanasema hizo wanacheza kwa sababu Putin hayuko uwanjani.
Erasto Nyoni kacheza na Vipers. Sawa, salikuwepo huyo Putin. Salikuwepo na Vipers na Erasto Nyoni kaingia kacheza. Kwa nini ameingia? Kwamba mtu anasema hivi, nani alitegemea anaitwaje, Kapama atacheza dabi? Kwa nini asitegemewe wakati yeye ni mchezaji wa Simba kasajiliwa?
Kiwango ndo wanachozungumzia kwenye uzito wa kiwango.
Yaani kwamba issue kuto kutegemewa ni kwamba huyo sio mchezaji wenu tena. Lakini akishakuwa wa kwenu, kwa nani ndo mtu anasema nani alitegemea Ali? Situation, si unaona hiyo?
Alisajiliwa kutoka hapa.
Wakati unafanya usajili you consider all this kwamba inatokea siku wachezaji wanaumwa. Inatokea siku mchezaji ana kadi.
Sasa
Unafanyaje? Kwa hiyo lazima u expect hawa tunaowasajili siku wataingia against Yanga, against Raja. I mean Wydad. Si ndio? Leo Aishi Manula anaumwa. Si ndio?
ndio
Hawezi kucheza kwa mfano siku ya Wydad. Ukimchezesha Beno unasema nani alitegemea Beno atadaka vizuri, atadaka siku ya Wydad? No, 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 no. Unategemea kwa sababu ni mchezaji wako. Sio? Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kuwaona Simba kama msimu wao umekuwa mbovu wakati wana contest kila walipo ni kuwaonea. Tutakwenda kwenye mwisho wa msimu then tutasema kwamba hawa sasa walikuwa na msimu mbaya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kilichowaua Yanga kwenye eneo la kiungo ni determination, na Simba walikuwa wanacheza kufuata tunasema tactical discipline. Discipline, nidhamu ya mbinu za kwenye kucheza. Na niwe wazi, mimi ni mpenzi wa Mwalimu Nabi kwenye mbinu, lakini niseme tu kwamba jana pia kimbinu, jana hali kidogo ilikuwa alikutana na kitu ambacho hakukitegemea.
chini. Na hapo hapo kwa Nabi, na kuna kitu nataka nikuulize. Nimemshuhudia Nabi kwenye mechi kadhaa ana concede magoli ya mapema sana, na kisha pata goli mara nyingi either ngoma italala vile au atapata sare. Achilia mbali magoli ambayo anarudisha. Nilijaribu kuangalia kwenye game ya Al Hilal kule nyumbani, alipigwa chuma moja tu ya mapema ikawa maisha. Hapa nyumbani alipigwa chuma pia, baadaye akaenda kurudisha. Jana goli za mapema pia anashindwa kurudisha pia. Unadhani hii ambayo anakwenda nayo concede goli za mapema na unapata wakati mgumu namna ya kucheza, kutengeneza mpango kazi B, unadhani inaweza itakuwa na usalama anakoelekea kimataifa?
Na unajua kwenye issue ya kukubali kufungwa goli la mapema haiko kwa mwalimu tu peke yake. Na mimi kwangu wala sidhani kama mwalimu anachukua mzigo mzima huo, kwa sababu wanaocheza ni wachezaji. Sawa? Yaani mwalimu haandai mpango ambao utasababisha nyinyi mfungwe mapema. Sawa? Yaani kwa mfano goli lilivyokuwa jana ni kwamba wachezaji kwenye dakika hizi za mwanzo kuna kuwa wao hawako tayari. Sawa? Na sio Young Africa tu. Ukiwa kocha mnaambiwa, ukiwa mchezaji mnaambiwa kwamba kuna time ambazo ni rahisi kufungwa. Sawa?
Ndio.
Mapema kwenye kipindi cha kwanza mnavyoanza mpira, wakati kipindi cha kwanza kinapokwisha kwisha, dakika za mwisho mwisho kinakwenda mwisho mwisho.
Inaelekea kuisha.
Kwa sababu kwa nini inakuwa hivyo? Tunasema umakinifu, concentration inapungua. Pale mnapoanza mnakuwa na concentration ndogo, lakini mkishafika katikati hapo mnakuwa mko okay. Hapo hata likitokea goli sio la kizembezembe, na kwa goli tu. Alafu mnapoenda kutaka karibia na kupumzika, kwa sababu watu wanakuwa wamechoka, pia concentration huwa ina. Mkirudi tena kipindi cha pili kinapoanza the same, na kinapokwenda kumalizika alikadhalika hivyo hivyo. Na ni maeneo au ni nyakati ambazo walimu huwa wanahimiza sana wachezaji wao kuwa makini. Kadri unavyochoka unatakiwa uongeze umakini. Kadri pale mnapoanza kucheza unatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu tumeona hata unaweza kucheza mpira ukaanza ndo mwanzo mwanzo ukapigwa shoot ukamkuta goalkeeper hajajiandaa, kwa sababu yeye anaamini kwamba asi wataanza watapasiana nyuma, ukakuta watu wamepiga wamekuona, kumbe umesogea limepigwa limeingia.
Hata moja tu imeshaisha.
Kwa hiyo ni sio kitu kizuri, na nafikiri mwalimu anapaswa kukifanyia kazi, na hii ni kuzungumza na wachezaji tu kwamba jamani, you have to be concentrated. Tunapoanza tu tunaruhusu sana mabao.
Then watu wanakwenda wanacheza.
Tumefungwa tena goli la ambalo lilizaa kutoka kwenye kona jana. Kitu ambacho tumepiga kelele kwa muda mrefu sana. Unadhani kwa nini hawabadiliki Yanga?
Ni mafundisho. Of course hapo kati hawajafungwa muda mrefu magoli ya tangu baada ya kuconcede magoli 4 sio 5 waka recover.
Tangu alivyofunga na
Kwa hiyo inapotokea ni kukumbushana tu kwamba jamani, tumerudi kwenye ule ugonjwa. Na ukiangalia hawakuwa tayari. Lomalisa wakati atakuruka, yani unajua aliyekuwa anakwenda kupiga kichwa cha kufunga alikuwa tayari zaidi ya yule beki aliyokuwa anataka kuokoa. Inonga aliona Lomalisa karuka nyuma, kichwa kaika mwenzie kapiga, ya utafikiri unaweza kusema ni shoot la kichwa. Kwa hiyo ni pale ni concentration.
Watu wengi wanaamini jana Yanga hakuwa kwenye ubora wake ambao watu wengi wanaofahamu, na wanaamini angekuwa kwenye ubora wake Simba asingepata matokeo.
Unajua hii habari ya nani angepata matokeo ni mpaka kiwanjani. Hii habari ya sijui wana kwani Yanga hawajawahi kufungwa na wanacheza vizuri?
Hawamewahi kufungwa.
Kwa hiyo kufungwa ni kitu kingine. Yaani unaweza kufungwa na unacheza vizuri na unaweza ukashinda ukiwa umecheza vibaya. Simba washafungwa na Yanga hapa, Simba wanacheza vizuri na wanafungwa. Kwa hiyo kufungwa saa zingine sio lazima ukicheza vizuri lazima ushinde. Unaweza ukacheza vizuri na ukafungwa na watu wamecheza vibaya. Na kucheza vizuri na kucheza vibaya pia ni tafsiri. Sawa, inawezekana watu wakakuachia wewe ukae na mpira, lakini wewe wanakufunga kwa kukupa unachokihitaji. Wanakuachia mpira, wewe unacheza mpira sana, alafu unapigwa counter attack unafungwa. Lakini ukienda kwenye takwimu wewe umecheza sana. Wao wanakufanyia delay, wanakupiga counter attack, wanakufunga. Wewe kwa akili yako utasema wale wamecheza vibaya, lakini kumbe kimbinu wale walikuwa wamecheza vizuri, na inaweza kaenda mwalimu akawasifia kama bwana, mmefanya tulicho kitaka, kwa sababu wanasoma game yako, wanajua wewe unapenda kukaa na mpira, wanakuachia mpira ukae nao, lakini tukipata breakthrough, tukipata counter attack, wana execute, wakimaliza wanakuja wanakuacha tena ucheze. Kwa sasa wale tuliwazidi mpira wote tumecheza. Simba wamefungwa na Raja hapa na possession walikuwa nayo wao, wamefungwa tena, wamefungwa nyumbani goli 3. Wao Raja wako back four iko vile vile, kila Simba wanapokuja iko vile vile, wakipata wanapiga counter attack, breakthrough, wanawafunga, shughuli inakwisha. Kwa hiyo wanakufunga at your comfort zone.
Jana tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanasema kwamba unashangaa kwa nini watu wanasema mtu fulani haaminiki. Kibu Dennis, Ali Salim alipata nafasi ya kwanza. Nataka tuwazungumzie hao watu wawili, watu ambao kwa msimu huu hakutegemea kama watapata nafasi ya kwanza, lakini baada ya kuja mwalimu Robertinho akawabadilisha watu mindset. Unadhani siri ni nini hasa katika hili?
Sasa unajua mpira wenyewe unachezwa wazi. Yaani siri ya mpira ni kwamba unachezwa eneo ambalo kila mtu anauona. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba sisi karibia wote tulijaribu kucheza mpira. Kwa hiyo tukashindwa. Kwa hiyo kila mmoja anahisi kwamba anajua mpira. Sawa? Haiwezekani tu hivi kila mwalimu akija anasema Kibu Denis mchezaji. Unajua mwalimu huyu alipokuja mazoezini tu alimpa zawadi Kibu Denis.
Mimi nitaka nije. Yeah.
Sasa Kibu Denis anawezaje kuwa hawezi?
Na hata yule mwalimu wa timu ya taifa ambaye aliondoka.
Yaani Kim Poulsen alisema jamani huyu namtaka kwenye timu, wakafanya mpaka issue ya uraia. Walimu waliopita hapa kati wote wamekuwa wakimtumia Kibu Denis Simba. Huyu mwalimu anakuwa, yani huyu mchezaji anakuwa hawezi kwa kiasi gani? Unajua, alafu kwenye mpira kila mtu ana ubora wake. Sawa? Kuna ubora ambao Kibu Denis anao kwenye modern football. Niliwahi kusema siku moja huko nyuma, walikuwa anatukanwa sana Simon Msuva. Sana. Tena na mashabiki wake siku nyingine pale. Ana mbio tu, ana lolote, sijui nini. Kwa sababu kuna aina fulani ya mpira sisi wa Tanzania tunaitaka. Lakini kwenye modern football Msuva ana fit. Na alipotoka Yanga alikuwa anaona gap lake. Alipokwenda kule akawa anafanikiwa, mpaka leo Msuva anafanikiwa. So Kibu pia anaweza kuja kupata heshima, inawezekana siku ameondoka. Lakini in real sense Kibu ni mchezaji wa daraja la juu.
Na mimi Jemedari nataka kusikia kutoka kwako. Watanzania watu wa mpira tuna shida gani? Nitaja wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao kiufundi na kiumbinu wana nidhamu ya hali ya juu sana, lakini Tanzania hawaimbwi, ni kama hawachezi. Yuko Yanga, yuko Jesus Moloko, yuko Mzamiru Yasini pale Simba, yuko Kibu Dennis. Hakuna mtu ambaye anatambua kile ambacho anakifanya. Lakini wakiingia watu wenye chenga chenga kidogo tu wanaimbwa kweli kweli. Tuna shida gani hasa kwenye hili?
Sasa huo ndo mpira wetu. Yaani sisi kama jamii ya wapenda mpira kwenye nchi hii tuna aina ya mpira tunaoupenda. Na huo ndo mpira wetu. Mtu anapiga dandana kidogo, sio pigwa kanzu kwamba jibu.
Chenga kanzu kanzu.
Acha wewe.
Anapigwa
Acha.
kula kanzu.
Sio mchezo.
Jana kashangilia walomaliza pale.
Sisi ndo, yani ndo ilivyo. Lakini wapo watu ambao wanacheza direct football. Sawa, wanacheza, they are good kwenye tactics.
Sawa? Yaani sio mtu Yes, sio mtu ambaye atakupiga chenga sana, kunyanyasa, kugeuke, lakini anaweza kufanya mipango kiwanjani, anaweza akafanya roles ambazo watu wengine hawaziwezi, si ndio?
Mtu wa mpango kazi anakwenda nao.
Lakini akafanya akafanikiwa, na ndio kila mwalimu akija anasema Mzamiru anacheza na kiungo. Akienda national team anacheza, akienda Simba anacheza. Lakini huyu bwana huyu achana na huyu, lakini anacheza na anafanyikiwa, anafanya kazi zake vizuri. Sasa hivi ndo tumeanza kuona watu na kila mtu, bana Mzamiru, na huyu anasema Mzamiru, Mzamiru, kwa watu wanaanza kuvutika wakiamini kwamba Mzamiru.
Yeah.
Na sisi wengine tusema nyuma huko, na mtu mwingine ambaye alikuwa anachukuliwa wa kawaida ni Hassan Dilunga.
Sana sana.
Yeah, huyu, lakini kuna work rate yake kiwanjani ilikuwa ina impact kubwa kwa Simba na national team.
Hakuna mtu alikuwa anamzingatia.
Kwa watu. Sasa sisi hatuwezi kuwalaumu watu. Ninavyouangalia mpira mimi na ninavyouangalia mtu wa kawaida ni vitu tofauti. Na burudani yake labda hiyo kupiga chenga na tobo na nini, lakini mimi nimebadilisha mimi mitazamo tofauti kwamba mimi nataka kitu ninachokiona pale kiufundi kikoje, kimbinu kikoje. Ndio mwalimu akisema bwana huyu is a good player, ukiniuliza nasema yes, kwa sababu hata wakikupa statistics zake na wakakuambia kwa nini tunamuita tunasema huyu mchezaji bora, wakikuonyesha utakubali. Sasa sio kila mtu anapata hiyo nafasi, haiwezekani.
Jemedari, baada ya mechi ya jana, mwalimu wa Yanga kwenye post match conference alisema kwamba cha kwanza anamlaumu nani, referee. Goli la kwanza ilikuwa sio goli, lakini kuna matukio mbalimbali ambayo referee hakuridhishwa nayo kutoka kwa referee. Nataka kusikia hilo kwanza. Je, hichi ambacho anakizungumza Nabi, kwako wewe unavyokitazama, alikuwa na msingi kuzungumza hoja hiyo?
Inaweza kwamba sio, haikuwa sio goli, ni goli, lakini sasa anasema kwamba haikuwa kona kwa sababu mpira hauku.
Haikuwa kona. Haikuwa kona.
Inawezekana kabisa, hata mimi nimeangalia angalia naona kama mpira kweli inawezekana Lomalisa hakugusa mpira, lakini ishatokea. Sawa. Kwa mnakaa mnasema kwa sababu Lomalisa hakugusa mpira tusicheze kona? Hapana.
Lazima tucheze.
Yes, tucheze kona na tu defend kona, tuhakikishe tumeokoa. Na ndio maana nimewahi kusema somewhere kwamba hata Lomalisa aliwahi kupiga cross ya mpira wa nje kabisa, nje ya Azam, ukaja ndani ukacheza ikawa kona ambayo ikazaa goli.
Ilikuwa ni mechi ya Azam. Mechi ya 2-2.
Ikazaa goli. Lakini Azam wamesema kwani mpira sasa ulitoka nje ndo watasema, lakini ushapigwa ukachezwa na ukafungwa.
Yeah.
Kwa hata Young Africa, yes, mpira hakugusa, wala hakuna shida, hakugusa na mwamuzi hakuona na situation ilivyokuwa. Yes, mpira hakugusa. Tunapiga kona, tunafanyaje?
Lazima tulinde.
Hakulinda. Goli limeingia. Kwa hiyo achana na hivi vitu vingine. Na hizi ni sababu ambazo sisi kwetu tunasema mbaazi zikikauka sababu inakuwa ni jua. Kwa hiyo hakuna msiba usiokuwa na sababu.
Lakini jana amethibitisha kuwa kwamba wao hawana pressure pamoja na matokeo na wao ni mabingwa. Amezungumza.
Hiyo peke yake kuzungumza sisi hatuna pressure na sisi mabingwa, ndio pressure inapoanzia.
Hiyo aliyoizungumza ndio pressure.
Maana yes, kwa sababu ushawahi kumsikia lini anazungumza hivyo?
Sijawahi kumsikia.
Maana yake kwamba sasa amepata pressure baada ya kuona gap imepungua na nimefungwa na mtani. Kwa hiyo tayari ni pressure.
Ile aliyoizungumza tu ni pressure.
Hiyo ni pressure yenyewe. Wewe ushawahi kumsikia Nabi anazungumza Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili
Sijawahi kumzungumza. No. Na jana amethibitisha kwamba sisi ni mabingwa.
kwa kutumia nini? Unaona sasa? Hiyo peke yake ni pressure. Inawezekana ukimuuliza leo akakujibu tofauti. Ushaelewa?
Kwa namna unavyoziona mechi ambazo wamebaki nazo, wamebakiwa na Singida Big Stars ugenini, Dodoma Jiji nyumbani, mechi mbili wanaenda kucheza Mbeya dhidi ya Prison, lakini dhidi ya Mbeya City pia. Safari ya ubingwa na gap limebakiwa point 5 na point 5 tuna mtani. Huoni kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikapotea kwa haraka sana?
Mechi ngumu, mechi ngumu, mechi zote ni ngumu. Kumbuka
Kwa ni ngumu kwa nini ambacho kisema nao?
Yanga kabla hawajafungwa na Simba walifungwa na Ihefu ambao kila mtu alikuwa anaiona hamna kitu.
Yeah. Ndio.
Wamefungwa Mbeya kule, si Mbarali, si wanaitwa na Ihefu. Si ndio?
Ndio.
Anakwenda Mbeya kucheza mechi mbili. Lolote linaweza kutokea kwenye mpira. Usiamini hata kidogo.
Na mechi na Singida.
Yes, ana mechi na Singida. Usiamini, usiamini. Hata Simba wanaweza kukosa, tunacheza na Polisi, tunacheza nani? Kisa Polisi wameshuka. Wanaweza kufunga Chamazi, sio hapo wanataka kuchezea. Sio, kwa mimi kwangu naamini ligi bado, bingwa hajulikani. Yeye anaposema kwamba sisi mabingwa, anasema kwa pressure aliyokuwa nayo tu kwamba anataka sasa kurelease ile pressure na kusema sisi ndo mabingwa. Lakini real sense akikaa peke yake, akiamka leo asubuhi anajua bwana jamaa wako nyuma.
Yawezekana mnyama amefufua matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Definitely hilo halina shida bwana. Hilo ndo kweli.
Matumaini yamefufuka kidogo.
Yes, kwa sababu matokeo yote mabaya yanaweza kwa Young Africa na wewe ukishinda unapunguza gap.
Na gap ni dogo sana sasa hivi.
Kwa point 5 ni mechi mbili.
Mechi mbili tu imeisha hiyo.
Yes, mechi mbili.
Kuelekea kwenye mechi za kimataifa, Simba Aishi Salum Manula kosekana, tujui atarejea lini kwa sababu huwezi kutabiri mtu anarudi lini. Beno jana hatujamuona, hatujui shida ni nini. Ali Salum ndo mtu ambaye tuko comfortable kwamba yupo kwenye timu.
Beno alikuwepo.
Beno alikuwepo bench.
Beno kacheza mechi jana.
Ya.
Wote wanaokaa kwenye benchi wanacheza mechi. Unaweza kupewa kadi nyekundu pale, unaweza kufanya kitu chochote.
Wameshacheza.
Wewe ukiwa kwenye benchi unacheza mechi. Kwa Beno kacheza.
Kwa magolikipa hawa wawili waliobaki, nani una imani naye sana Simba kuelekea kwenye mechi ya robo?
Goalkeeper namba 2.
Beno.
Yes. Kuna shida gani? Ile unahitaji ni hali anataka experience. Beno is experienced.
Ni hali amecheza jana, ameonyesha performance.
Ah, brother, tusidanganyane haya mambo bana.
Eh?
Ali bado is a junior.
Haja concede goal jana mbele ya Mayele.
Forget about that. Wanaenda kucheza na mabingwa wa Afrika. Acha hiyo story. Hiyo story achana na weka pembeni.
Hiyo tuweke.
Mabingwa, acha hiyo kitu bana. Unaweza kukuta mpira kila aliotema jana wale wanafunga kabisa.
Kuna mpira kadhaa.
Sahau hiyo kitu hiyo, sahau hiyo kitu.
Kwa hiyo hapa tumweke.
Yeah. Yanga, yani Simba wenyewe wanajua. Sawa?
Lakini semaji jana nimesema huyu Alisali si mchezo.
Kocha, yeye ni kocha. Kashamfundisha nani? Kocha yeye. Yeye anasema tu. Kitu chochote anasema. Yeye si msemaji bwana, tena wasemaji wetu wa Tanzania. Ha, sasa wengine walisema hayo, walisema mengi, lakini mwisho wa siku sishindani nao, ni kuwaambia ukweli kwamba hichi mnachosema sicho.
Na jemedari unashindana nao sana hawa wengi. Hapo hapa jemedari.
Tunatakiwa tuzungumzie mpira. Sawa, zungumzieni mpira. Wewe ushawasikia wasemaji huko nje wanasema kama hivi. Zungumzieni mpira, talk realities. Itawasaidia hata watu wenu. Sasa lakini sisi kwa nini hao wanasema hivi? Jamii yetu inataka upuuzi. Na ilijenga watu wajinga ndio watu wa maana. Iliwafanya watu wajinga watu wa maana. Unaowaambia ushenzi, ujinga tu, vitu vya ovyo ovyo ndio wanataka kuamini. Ndio maana watu wanakuwa na trend ili tuaminike, tuzungumze vitu vya hivi.
Na mkanda.
Tuzungumze tu vitu vyote kwa sababu unajua mechi zetu sisi kama sio hivi haiwezekani, kwa sababu tulijenga imani na watu wapuuzi, tukawafikisha hapo walipo. Na hata wanaokuja sasa hivi hawa hawa wanaozungumza sasa hivi, wakati wanafanya kazi kwenye media hawakuwa namna hii, lakini leo wamebadilika. Wamebadilika kwa sababu gani? Nyinyi mnaotaka kupata huko maudhui mnataka ujinga namna hii. Sasa kwa nini wapate tabu?
Sasa ndugu yangu bro Jemedari, wewe umekuwa msema kweli sana.
Wanasema Waswahili kama atakufa kwa asali usimpe shubiri. Kwa nini mtafutie shubiri hapa? Mpe asali ile ile, si kifa asali anakufa, wewe mpe asali tu.
Jemedari, wewe umekuwa ni mtu ambaye umenyoka. Iwe ni kwa mtu, iwe ni kwa club, iwe ni kwenye taasisi hizi za mpira. Umekuwa ukisema kweli, hutetereki. Bro, nini kuna siri gani katika hilo? Unajua hii Tanzania hii lazima uwe hivi hivi ili uweze kuendana na maisha uhalisia.
Sasa nataka nini? Mimi nimecheza mpira, mimi nikiona mtu na maisha yangu yote yametegemea mpira. Nikiona mtu anaharibu mpira, mimi naona huyo adui. Sawa. Lakini mimi nimesoma ukocha, mimi nimesomea uandishi na misingi ipo ya uandishi. Kwa nini sasa nianze naogopa nini sasa? Yaani
Jemedari, ukisema ukweli mashabiki wa Yanga wanachukia sana, lakini mashabiki wa Simba wana take normal. Kwa nini?
Hata wa Simba walikuwa wanachukia zamani. Wala usiwaonee wa Yanga. Mimi niliandikwa, niliambiwa mimi ni adui namba 1 wa Simba kabisa. Na nikapigiwa simu nyingi, nikaambiwa vitu vingi. Lakini mimi sikujali wala nini. Tofauti ni moja tu, viongozi wa Simba walikuwa very smart. Wakaona huu ni upuuzi, wakaacha. Viongozi wa Yanga wamechukua hilo.
Alibeba
Kwa hiyo wamebaki nao. Ndio sikia rais, oh, si naulizwa si jemedali kaandika nini, mara si nini nini. Wanabeba ujinga wa watu wawili watatu, wanafili wanaochukua kwa taasisi.
pesa.
Wanafanya mambo mengi, unaangalia unaona lakini haini mimi wala hainiachi kufanya mambo yangu.
Haikupi shida kuishi maisha ya mpira.
Haijawahi. Haijawahi. Mimi nimeweza
Sababu unajua hao mashabiki wana influence kweli kweli, hao wa Simba na Yanga sasa.
katika jambo gani?
Hayo ya mpira.
Silipo mshahara mimi kwenye mpira, mimi nilipo mshahara kwa Majei. Nilipo mshahara kwenye mpira, mimi nilipo mshahara kwa Majei. Na Majei is very stable. Ndio maana watu wajinga wote, oh, mfukuze kazi, fanya hivi, maandiko upuuzi mwingi. Lakini mimi sinaendelea kufanya kazi.
Na uogope
Kwa sababu mimi naishi kwa principle. Full stop. Nimesema mimi nitasifia watu, lakini nitasifia kwa pale utakapofanya kitu cha kweli kabisa, sema hiki kinahitaji sifa. Na kwa nini iwe watu wote wanasifia? Watu wanasifia nchi hii, lakini watu hawaridhiki. Huyu kwa nini hatusifii? Kwa sababu hizo sifa zingine wanajua wanavyozipata. Sasa wanatafuta sifa genuine. Unaipataje? Fanya kitu basi. Nisifia hapa.
Ionekane.
Yanga wamecheza performance nzuri na Club Africain away, nikasema yes, this is the performance.
Na ulisema hata mechi ya US Monastir ulisema.
This is the performance ambayo unahitaji. Sasa wewe umekaa hapo umecheza mpira wako ovyo ovyo na nani ndio bwana huyu ni sawa sawa na Maradona. Come on.
Na wanasema ngata maneno. Unawacharua sana, ngata maneno.
Kwa nini ngate maneno? Mimi I played football. Unajua mimi nimecheza mpira na najua matukio ya mpirani.
Najua lile pale ni tukio lile la sawa sawa, ili ya na kitu huyu bwana amecheza sawa, huyu mechi hii performance ilikuwa nzuri, mechi hii performance ilikuwa mbaya. Full stop. Ukikasirika it's up to you. Ni maoni yangu na yako based kiufundi, yako based kimbinu. Na mimi kwa sababu nimesoma mpira na mimi nimecheza mpira, nimesoma uandishi, nikicombine natoka na package ya kitu tofauti kabisa. Sasa kama mimi niliocheza mpira, nimesoma uandishi, nimesoma kuwa kocha, nitazungumza na sawa sawa na mtu mwingine ambaye tutakaa tu pale kusifia hii, Simba hii hatari, hata Ali siwe Bayern Munich. Mimi nitasema hivyo sasa. Sasa watu wanasema Kazumari vipi huyu amechanganyikiwa?
Kazumari, nataka tuguse issue moja. Ukiangalia watu wengi wamekuwa na skendo skendo au chawa chawa, lakini wewe hujawahi kuingia kwenye hilo kundi. Wewe umefanikiwa wapi?
Sasa mimi sinafanya kazi. Mimi mfanya kazi, nimeajiriwa.
Hata wengine wanafanya kazi wameajiriwa, lakini
Nani? Machawa hawana kazi shehe. Wewe unaishi wapi? Chawa hana kazi. Wewe bana, wewe vipi bana? Wewe ushasikia kuna chawa ana kazi? Yani chawa kazi yake ndio hiyo. Sasa mimi si tofauti, mimi natoka nyumbani naenda kazini.
Mimi na kwanza napenda nikupongeze kwa misimamo ambayo imekuwa ukionyesha mara kadhaa na hujawahi kuonesha kutetereka katika hilo brother.
Na siwezi, ni siwezi. Yani mimi siwezi. Mimi
Kuna kipindi watu walikuwa wanaandika mpaka utafutiwe polisi ushurutishwe.
Unaogopa nini za kufa? Au?
Sasa si ndio hicho ambacho watu walikuwa wanasema?
Yani kitu kikubwa unachoogopa watu si kufa. Si ndio? Kwa hiyo unataka niogope kufa?
Watu walikuwa wanasema.
Kufa is given yani. Kufa is given. Kufa ni kama pai 22 ya 7, utakufa tu. Utakufaje? Hakuna. Yani utakufaje hiyo wewe sasa ndo wote tunajua. Kwa hiyo wewe hata kama mimi naacha nini leo?
Lakini bro, kuna baadhi ya watu ambao imeonekana kama yani hata ukiweka issue ya mpira wanakuja kuweka personal attack. Yani hata kama ukasema kwamba mechi ya jana imefungwa nini na nini, wanafanya personal attack. Nadhani shida kubwa ilianzia nini hasa?
Hata najali basi. Sijali.
Unaiacha, lakini wewe unaona.
Naendelea na maisha yangu.
Wewe unaona.
Kwanza mara chache sana kusoma message. Mimi I trust kwenye ile content ninayoweka itasaidia jamii. Wewe you take it personal, ukiona sio, ukifanyaje, ukicriticize, that's you. Mimi natafuta content nyingine kwenye jambo nyingine, mimi napachika, naenda mbele.
Kuna wakati
Yaani mimi nitaacha legacy tu. Basi, haya mambo mengine achana nayo. Wewe utakaa siku peke yako unasema lakini huyu jamaa alikuwa. Nami naamini wakikaa peke yao watu wanasema bwana huyu.
wanakubali.
Yes, na hiyo mimi ndo nataka hiyo.
Baada ya huyu kocha kuja
Mimi napenda sifa kama binadamu mwingine, lakini sifa zenye maana.
ziwe zenye maana.
Sio sifa za kijinga mimi sipendi.
Baada ya yule kocha kuja kuita kikosi cha timu ya taifa, alikosekana Shomari Kapombe na huyu Shabalala. Na baada ya siku kwenda kwenda, na nadhani baada ya mechi moja ya timu ya Simba anacheza na Horoya, uliandika kwamba kocha wa timu ya taifa anahitaji vijana waingie kule, na baadaye tukaona vile ikaingia kule. Lakini mwanzo wakati unasema vile watu walichukua it personal, yani ni kama unatoa ushawishi, yani ni kama wewe ndo unapiga shoti ili hiki kifanyike. Unadhani kile kikosi alichokiita ni nani alikiita na mpaka akapata jeuri ya kumwacha Shabalala na Shomari Kapombe ile hali kocha anawahitaji?
Kwa kuna vitu viwili vya wazi kabisa. Kitu cha kwanza kabisa, mwalimu hakuita timu. Na mimi kwangu hiyo sio dhambi. Mwalimu mpya, sawa, hajui wachezaji. Nyinyi kama idara ya ufundi au kikundi cha watu mafundi wakitumika kuita timu ya national team sio dhambi.
Ina maana jemedari huyu aliyeita kufahamu ubora wa Aishi Manula na Shomari Kapombe, I mean wa Shabalala na Kapombe.
Si Waswahili. Ngoja basi, sisi Waswahili. Kwa nchi hii kitu cha pili, kwa tunavyoishi sasa hakuna fullback bora wa kulia na kushoto kuliko Shomari na Shaba.
Yeah.
Sasa mtu anaweza kuwa na sababu zake mwenyewe, sisi wote binadamu, anaweza kuwa na sababu zake mwenyewe kwamba bwana sio huyu ni fulani. Hiyo yeye na mimi siwezi kujua kwa nini alifanya hivyo. Lakini mwisho wa siku mwalimu anakuja kuona kiwanjani.
Nimeona kwenye mechi.
Baada ya kuona kiwanjani, si unaona vikao.
Yeah.
Na nikasema wataitwa.
Na watu wakahisi.
Na wameitwa.
Na watu wakahisi.
Sio kuitwa tu, wakacheza mechi.
Kacheza mechi. Bro.
Sawa? Kwa hiyo nchi hii hivi vitu lazima tukubali. Mimi kitu ambacho nilikiona cha ajabu kwa mwalimu ndio ambacho mimi sikutaka kukubali. Unaenda kucheza mechi moja tu ya away, una watu 33. How do you train? Unasafiri, unaenda kucheza mechi baada ya siku mbili. Una watu 33. Mazoezi mnafanyaje?
Ndio hiyo yawezekana kuita yeye.
Sina nakwambia kuita. Wewe acha angalie ligi, siku atakapoita watu tutajua sasa mwalimu kaita watu.
Na mwalimu kaita watu.
Sawa?
Yeah.
Hilo katika hilo hata niambie nani nitakwambia sio kweli. Muda ulikuwa mfupi, mwalimu hawezi kujua wachezaji. Sawa?
Mtu atasema oh, tulikuwa naye mwezi mzima, tulikuwa naye tunafanya tunapiga naye picha, tunafanya naye nini?
Atasema Nawaona hawa.
Sio kweli. Ila watu wanafikiri kwamba ukimuitia mwalimu wa wachezaji ni unafanya makosa. Si mpya. Sasa tumpeni time, ataita mwenyewe. Sikanaona wachezaji wote. Kwa sababu mpaka uone wachezaji wote, usafiri, ufanyeje, ufanye nini, sio kosa. Mimi sikuona kosa lolote. Ila sisi kuna wakati mwingine tunafanya vitu kwa kuhofia. Mimi ningekuwa ndo rais wa TFF au sio katibu mkuu, ningesema yes, tumeita kikosi kwa sababu ni mwalimu mpya. Sawa? Na kwa maana hiyo kwamba nchi hii hakuna mafundi wa kujua wachezaji wazuri kwenye mpira. Kwani siku watu tunamuita wa Mrochi, maana yake kwamba si hatujui mchezaji mzuri na mbaya ni nani? Tunajua, kwani si hatujawahi kwenda AFCON? Tumekwenda twice, tulikuwa tunaendaje? Wachezaji wazuri hatuwajui. Sasa kosa nini hapa? Kusema bwana wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe njooni hapa mwalimu aje waone, alafu yeye ndo ataamua kumpanga nani.
Wataonekana umeingilia majukumu ya mwalimu.
Amekuja siku chache kabla. Sasa utampa atasafiri siku 4, anaweza kusafiri nchi nzima hii. Anaweza kuona mechi ngapi? Na mwezi wa tatu kulikuwa na mzunguko mmoja tu wa ligi kuu. Anawaona wapi?
Ndio kama alivyosema kwamba mwanzo alisema.
Chana.
Bro, mimi nikushukuru sana.
Poa poa.
Na nikutakia kila la heri. Bwana, mimi nikushukuru sana, nilikuwa na Jemedari Said mwana wa Kazumari na tumemaliza. Mimi nikushukuru sana na hii ni G&T Online TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru.